Kwanza niliona mtu, and I want to curse him and God look at him, akipatia wanawake anawaambia hii biashara mnafanya ati chukueni 1 million shillings. Shindwa wewe. What business is that? What business is that? Hata maendeleo we tuite so that we can curse this man na tumuwekelee jiwe ile kubwa ya kumuzika kabisa. Shame on him. Apeleke wale wake. Hiyo ni shame gani? Lakini nikimalizia sasa. Please Mr. President, utakuwa usijue maji. Please. Please, nikimalizia, tunataka kuwa kwa serikali kwa sababu sisi tunataka utupatie pesa ya maji Ukambani, ututengenezee mabawa. Tunataka kufanya manufacturing. Watoto wetu wanaweza kufanya kutengeneza bidhaa yote, na wewe ukiingia hiyo presidential jet, ingia China, tuwapelekee vitu wanunue, uturudishie pesa hapa. We do not want handouts. We will never want handouts. Utupatie maji ya kutosha, tuko na land na Mheshimiwa Kennedy amesema ya kutosha ili tujitengenezee chakula. Tuachane na mambo ya importation of food. Kwa hivyo Mheshimiwa Baba, tukikwambia asante sana kwa kazi ile umefanya, devolution ndio wewe umetuletea. Huyu mwingine haelewi. Nikisema ya mwisho ni ya kwamba mjue the person you are dealing with, mtu wa uongo. 2005 tulikuwa tunataka katiba, akakataa. Ruto akakataa, akasema hataki katiba. 2010 akakataa, tukapata katiba. 2020 tulisema tunataka kupanua hii katiba tuongeze ili tuletewe pesa chini, akakataa kusema huyu ni mtu haelewi na what is called devolution.